Mamlaka Maji Safi na Maji Taka jijini Dar es Salaam DAWASA imefanikiwa kutimiza agizo la Rais Magufuli kwa kukamilisha mradi wa maji Kisarawe kwa asilimia 99.
Tunatoa hapa maji kwa mkopo, asitokee mtu akawatapeli, maana pia kuna matapeli wanakuja wanataka shilingi 300,000, 200,000. Hapana. Kwa wanafika ofisini, tumeshafungua mkoa pale, na mkoa wa Kisarawe upo tayari. Wafika ofisini watafanywa estimate, watapewa zile estimate zao, baadaye wataunganishwa maji, then ile gharama ya kwanza watalipwa ndani miezi 12. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaendelea.
Kwa wakazi wa Kisarawe, ujumbe wangu ni kwamba ile ahadi iliyotolewa na serikali, maana mradi huu kama mtakumbuka unatokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwamba mradi huu utekelezwe. Kwa hiyo kwa wakazi wa Kisarawe ni kwamba ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais, maagizo aliyoyatoa yametekelezwa vizuri.
Wakazi wa wilaya ya Kisarawe wamebainisha walivyokuwa wakipata adha ya kupata huduma ya maji na kueleza matumaini yao baada ya kukamilika kwa mradi huo.
Kweli ningependa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunapata sana adha ya maji, hasa hasa sisi wakina mama, kwa sababu sisi wakina mama ndio tunahangaika na maji. Lakini kwa sasa hivi kiukweli tuna uwezo hata kusema kwamba na sisi wa hali ya chini tunaweza tukavuta mabomba kutokana na jukumu ambalo mheshimiwa ametufanyia. Kiukweli tunamshukuru sana.
Tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wake wa kutupatia maji wananchi ambao wa Kisarawe.
Sisi tuliteseka kwa muda mrefu, ila kwa sasa tunashukuru wananchi kwa kujitolea, pia na serikali akiwemo Magufuli kwa kujitolea kututengenezea tenki la maji. Kwa sasa tuna furaha, tunawashukuru sana.
Mradi wa maji wa Kisarawe umegharimu shilingi bilioni 10.6 huku tanki la maji la Kisarawe likiwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 6. Nikiripoti kutoka Pwani, Dalin Saidi, TBC.